Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, leo tutaingia katika sehemu ya tatu fi adillati alqailina bi anna sifati dhatihi ta'ala hiya ainu dhatihi. Tutaangalia dalili za wale wanaosema kwamba sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ile dhati yake na wala si kitu chingine. Al-Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili hafidhahullah ameanza kwa kutoa maelezo, akaenda mpaka akafika katika kunukuu maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili aliposema: wal aslu alladhi dhahaba ilayhi ashabuna fi hadha anna sifatihi ta'ala hiya ainu dhatihi al-azaliyya, na msingi ambao ndio waliojengea madhhab yetu ya kiibadhi, foundation yao katika hili ni kwamba sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ile dhati yake. Wala yankashifu hadha illa bitajridi adh-dhati almuqaddasati an sifati bilkulliya, na hili haliwezi kuwa wazi isipokuwa tutakapoivua dhati takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukaivua sifa zote. Fa naqulu mathalan fi wasfihi bi annahu fi wasfihi bilhayat walilmi walqudrati wassam'i walbasari waliradati wa ghayriha min sifatihi tabaraka wa ta'ala. Tuseme katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko hai, ana elimu, ana uwezo, anaona, anasikia, ana matakwa na sifa zake nyingine zote Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme katika sifa hizi annaha laysat bishay'in zaidin fi dhatihi lialla yalzama alhululu fi dhatihi wala bizaidin min dhatihi lialla yalzama at-tab'idu fi dhatihi wala bizaidin ala dhatihi lialla yalzama iftiqaruhu ila ma yazidu ala dhatihi. Kwa hivyo tuseme katika sifa hizi kwamba sifa hizi si kitu kilichozidi ndani ya dhati yake, wala si kitu kilichozidi kutokana na dhati yake, wala si kitu kilichozidi juu ya dhati yake. Vitu hivi vitatu tusije tukavisema. Laisa bishai'in zaidin fi dhatihi, si kitu kilichozidi ndani ya dhati yake. Lialla yalzama alhululu fi dhatihi, ili isije ikawa ni lazima kwamba katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingie kitu. Kwa mfano, chupa ambayo haina kitu, hii chupa ni dhati, kwa sababu nyuma tumesema huko kwamba dhati ni kitu chochote kile, kitu chochote kile ni dhati. Dhati ni kile kitu chenyewe. Kwa hivyo tukiichukua chupa, chupa ni dhati, lakini ikiwa haina kitu ndani, hii chupa ina shida, kwa sababu kazi ya chupa ni kuingizwa kitu ndani. Kwa hivyo hii chupa ina shida ya maji au ya chai au ya juice au ya kitu chochote kile kitakachoingizwa kama mchanga au chochote. Kwa hivyo ikiwa tutasema sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zaidun fi dhatihi, ina maana dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ina upungufu wa kitu ndani yake, kinatakiwa kiingie. Wala bizaidin min dhatihi, wala sifa zake hazijazidi kutokana na dhati yake.
Kama kifuniko cha chupa. Kifuniko cha chupa ni kitu kilichozidi kutoka katika dhati ya chupa, kwa sababu chupa tayari ipo, lakini ikiwa haina kifuniko, maji yatamwagika, chai itapoa, hivi na hivi, mambo chungu nzima ambayo mtu unaweza kuyafikiria yanaweza kutokea kwa mujibu wa matumizi ambayo unaitumia ile chupa. Kwa hivyo tukisema kwamba sifat za Allah subhanahu wa ta'ala zaidun min dhatihi, zimezidi kutokana na dhati yake, lialla yalzama at-tab'id, itakuwa sasa hapa dhati ya Allah imegawanyika, ina kitu fulani na kitu fulani ambacho kikikosekana kitu fulani dhati yake haiko kamili. Wala bizaidin ala dhatihi, wala hatuwezi kusema kwamba dhati ya Allah sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zimezidi juu ya dhati yake. Lialla yalzama iftiqaruhu ila ma yazidu ala dhatihi, ili isije ikawa Allah subhanahu wa ta'ala ana shida ya kitu kilichozidi katika dhati yake. Kwa mfano hii chupa haiwezi kukaa mpaka ipate eneo la kukaa. Kwa mfano unayo mkononi na ina maji ya moto yanakuunguza wewe, unataka uiweke chini, chini kuna shimo kubwa, unaona itakuwa ina shida ile chupa pahala pa kukaa. Kwa hivyo hili eneo ni lazima lipatikane. Kwa hivyo eneo lina nafasi ya umuhimu kuliko umuhimu wa ile chupa, kwa sababu bila eneo chupa haitopatikana. Kwa hivyo sifa hizi tatu hatuzisemi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaqulu fi wasfihi mathalan bililm innahu alimun la biilmin ya'lamu bihi wa qadirun la biqudratin yaqdiru biha wa hakadha fi sairi sifatihi. Kwa hivyo tukitaka kumsifu kwa elimu tutasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua, si kutokana na elimu, hana shida nayo ile elimu, na anaweza si kutokana na uwezo, hana shida nao, si ndani yake wala si nje yake, wala si kwamba ana shida nao uwepo ili umsaidie katika kitu chochote, katika sifa zozote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hana shida nazo, ni ile ile dhati yake. Akaendelea mpaka akasema wala budda fi hadhihi al-aqwal fi hadhihi al-ashya al-mawsufati bil-qidami wal-awwaliyya min an yakuna rabban au marbuban au ilahan au ma'luha. Na ikiwa tutasema kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu vinavyojitegemea vyenyewe na vipo tangu tokea mwanzo, havina mwanzo wa kupatikana kwake, lakini si Allah ni kitu chingine, ni lazima itakuwa sifa hizi ima ni Mungu au itakuwa si Mungu bali zinamhitajia Mungu. Ima zitakuwa ni mlezi au si mlezi, lakini zinamhitajia mlezi. Wa hadha kulluhu batil, na hizi zote kauli hizi ni batil. Walhaqu la ilaha illa Allah, na iliyokuwa haki ni la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Allah. La awwala ghayruhu wala haqa siwahu, hakuna wa mwanzo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna wa haki asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma jaza alqawlu fihi bi annahu ghayruhu fala yajuzu abadan illa an yakuna makhluqan lahu muhdatha masnu'an kaghayrihi min almakhluqat, na chochote kile ambacho inafaa kusema kwamba hichi si yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu chingine, basi kitu hichi haifai, isipokuwa ni lazima tu kitakuwa kitu hichi kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kimezuka na kimefanywa na kutengenezwa kama vilivyofanywa na kutengenezwa viumbe vingine. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.